Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala, baada ya mapumziko ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni yale yale ya kudarasishana kitabu chake kitukufu. Kwa neema hiyo na nyinginezo tunasema alhamdulillah. Tulipokuwa tunaakhirisha darasa letu, tulikuwa tumehitimu Suratu Maryam, ikiwa ni sura ya 19, na kwa maana hiyo tukiongozwa na fadhila za Allah tabaraka wa taala, leo tutaingia katika sura ya 20, Suratu Taha. Wanawazuoni wanatuambia Suratu Taha min suwaril makiya, sura hii ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa kabla ya Bwana Mtume hajahama kutoka Makka kwenda Madina. Wahia, na sura hii tabhathu an nafsi al-ahdafi lisuwari al-makiya, kwa ufupi imejikita kwa malengo yale yale zilizojikita sura zilizoteremshwa Maka. Kwa madhumuni gani imeletwa sura hizi za Maka? Kwa madhumuni ya kutilia mkazo misingi ya dini. Na misingi ya dini inapozungumzwa, maana yake at-tauhidu, kama inavyofahamika Umekuja Uislamu kuondoa shirki, na pale Maka ndiyo palikuwa panaongoza kuwa na waabudiwa wengi, masanamu, mapango na kadhalika. Kwa hivyo sura zilizoteremka Maka kwanza zilijikita katika suala zima la tauhidi ya Allah, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika wanubuwa, suala zima la kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad. Na hili nalo kwa watu wa Maka lilikuwa suala gumu. Kwa sababu gani? Hawakuwa na mazoea ya kupelekwa mitume kwao. Litunzira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, tumekupeleka Muhammad na kukupa kitabu kwa madhumuni uwahofishe watu, watu ambao hawakupatapo kuhofishwa kwa njia hiyo ya risala wazazi wao. Kwa maana hiyo wao wameghafilika kabisa na suala la risala. Kwa hivyo zile sura za Maka zilijikita kuwafahamisha watu na kuwathibitishia watu kwamba Allah tabaraka wa taala huwatuma miongoni mwao kufikisha ujumbe wake kwao. Suala jingine katika misingi ya dini, albaathu, suala la kufufuliwa, ni suala ambalo watu wa Maka hawakuwa rahisi kulipokea suala la kufufuliwa, mpaka Qur'ani inatunukulia inasema, wanasema makafiri, aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamabu'uthuna. Hoja yao wanajenga, awa abauna alawwalun, baba zetu wa mwanzo, mboni hatujapata kumuona hata mmoja aliyofufuliwa akawa anatembea tena, ili tuamini kwamba kuna siku tutafufuliwa sote. Kwa hivyo sura za Maka zilikuja na hoja na dalili kulithibitisha suala la kufufuliwa. Lakini jambo jingine ambalo sura za Maka zilikuja kulielezea na kuliletea dalili, suala zima la annushur, viumbe baada ya kufufuliwa watakusanywa katika uwanja mmoja kwa ajili ya kila mmoja kulipwa kwa mujibu wa machumi yake aliyoyachuma katika dunia. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo yoyote aliyoishi katika dunia hii akafanya yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala, asiwe na wasiwasi, kheri zake ataziona na ataneemeka na kheri hizo. Na aliyoishi katika dunia hii alivyotaka yeye, pengine akawa na mali akawa na jeuri, pengine akawa na mamlaka akatumia umwamba wake, aelewe siku ya Kiyama dhulma zake atakwenda kuzikuta mbele za Allah. Na kwa maana hiyo watu watalalamika siku hiyo, waseme haikunisaidia mali yangu na wala cheo nilichokuwa nacho hakikunisababishia kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sura za Maka zilikuwa zinajikita katika masala haya muhimu, masala manne.
Tumesema sura inaitwa Suratu Taha, sumiyati Suratu Taha, imeitwa hivyo Surati Taha. Na kwa tafsiri ya Shekhe Muhammad Sabuni anasema hili neno Taha wa huwa ismu min asmaihi sharifa sallallahu alayhi wasallam, hili ni jina katika majina ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini ameitwa au sura hii imeitwa jina lake Bwana Mtume? Kwa maelekezo ya shekhe wetu hapa anatuambia tatyiban liqalbihi, kwa sababu ya kuburudisha moyo wake Bwana Mtume, watasliyatan lifuadihi, na kuuliwaza moyo wa Bwana Mtume sallama amma yalqahu, kutokana na yale ambayo amekuwa akipambana nayo, min sududin wa inadin, kama vile kuzuiwa kuitangaza dawa ya tauhidi na inadi inayotoka kwa makafiri kufanyiwa Bwana Mtume. Basi moja ya maliwazo ni hii sura kupewa jina la Bwana Mtume miongoni mwa majina yake Taha. Walihadha, kwa sababu hiyo basi, ibtadaati suratu, imeanza sura hii bimulafatatihi binnidai Taha, kwa upole wake Mwenyezi Mungu anaoufanyia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumwita kwa jina lake Taha, kama kwamba ya Taha imeondoshwa harfu nida. Hiyo ni moja ya tafsiri ya hili neno linaloitwa Taha, kwamba ni Mtume Muhammad huyo, kwa tafsiri ya Shekhe Muhammad Sabuni. Lakini ziko kauli nyingi za wana wazuoni, miongoni mwao hata wamefikia kutafsiri ili Taha ni ismu min asmaihi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wengine wamesema Taha maana yake hasa ili Taha tiil ardha ya Muhammad, anaambiwa kanyaga katika ardhi kwa mapana na marefu, fanya shughuli uliyotakiwa kuitekeleza. Maana ya Taha ay tiil ardha. Ziko tafsiri hizo za wanawazuoni. Darasa zetu zinakuwa muda wake mchache kuzizungumza kauli zote za wanawazuoni. Allah tabaraka wa taala anasema Taha, Allahu a'lamu bimuradihi, au Taha miongoni mwa hurufu almuqatta'ati, ni miongoni mwa harfu zilizoletwa zikiwa zimekatwa katwa, hazikuunganishwa na nyingine, kama vile nun, kaf imekuja kama hivyo. Alhurufu almuqatta'atu litambihi, ni harfu zilizokatwa kwa ajili ya kuleta zinduo, wanazinduliwa wanadamu ila ijazi alqur'ani, kwamba Qur'ani haiwezekani ikaletwa na binadamu yoyote aliyebobea taaluma za aina yoyote, na kama mtu huyo anaweza, basi herufi zilizoletewa Qur'ani ni toe na he, ni he na mim, ni kaf na he na ye. Kwa kupitia herufi hizi ambazo Waarabu ni zenu mashuhuri mnazijua, faatu bisuratin min mithlihi, Taajizi iko hapo. Kama kweli Qur'ani sio maneno ya Allah bali ni maneno ya kibinadamu, na nyinyi kwa kupitia herufi hizi, faatu bisuratin min mithlihi, basi leteni sura moja tu, na sura moja uchache wake iwe na aya tatu. Yani wanaambiwa walete sura kama inna a'tainaka, lakini maneno hayo walioambiwa makafiri hawakuweza kuyatekeleza. Ndiyo Allah akawaambia, fa idh lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara. Ndiyo anawambia la msingi, uogopeni moto. Munauogopaje moto? Kwa kuiamini Qur'ani kwamba sio maneno ya kibinadamu, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kilichokuja kupitia Qur'ani hicho kitu ni haki. Na hivyo ndivyo alivyosema Allah katika sura ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu hiki cha Qur'ani hakipaswi kwa mtu yoyote kuwa na wasiwasi na yaliyokuja ndani yake na maelezo yaliyosemwa ndani yake. Mtu yoyote asiwe na wasiwasi nacho. Kitabu hiki Allah amekileta kwa kazi moja tu, hudan lilmuttaqina, kwa ajili ya kuwaongoza wale wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Kitabu hiki ndiyo kinawaongoza kuwapeleka kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Allah anasema Taha. Katika ile tafsiri ya Sheikh Muhammad Sabun, maana yake Allah anasema ya Muhammad, ewe Muhammad, ma anzalna alayka alqur'ana, hatukuiteremsha juu lako Qur'ani litashqa, ili wewe sasa usiwe na wakati wa kupumzika, ili wewe sasa usiwe na nafasi kwa ahali zako, ili wewe sasa usiwe na nafasi kwa watoto wako. Qur'ani haikuletwa kuja kukubana na kukupa mashaka. Taha, kwa maana ya Taha, ya Muhammad, ma anzalna alayka alqur'ana, hatukuteremsha kukuteremshia wewe Qur'ani litashqa, kwa madhumuni kwamba wewe upate tabu, uwe huna nafasi, uwe huna wakati wa kuzungumza, ila isipokuwa tumeiteremsha Qur'ani tadhkiratan, kwa madhumuni kwamba Qur'ani iwe ukumbusho, iwe ukumbusho. Wanakumbushwa akina nani? Liman yakhsha, wale wenye kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Ukiwakumbusha kwa Qur'ani wanakumbushika na wanaelewa ujumbe uliokuja kutoka kwa Mola wao. Ikiwa ni amri wanatekeleza, ikiwa ni katazo wanakatazika. Lakini wanaoweza kuzishika sifa mbili hizo sio watu wengine isipokuwa man yakhsha Allah, yule ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhkiratan maf'ulul ajli, Mungu ameileta Qur'ani kwa ajili moja tu, kwa madhumuni mamoja tu, iwe ni ukumbusho liman yakhsha, kuwakumbusha wale watu wenye kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi pamoja na kwamba ni dhaifu, Lakini fi fadaili al-a'mali yu'malu, wanawazuoni wanatuambia hadithi ikiwa dhaifu, ili mradi sio maudhui, katika mambo ya fadhila inatumiwa. Kwa hivyo imekuja katika hadithi maneno haya, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala qaraa Taha wa Yasin, aliisoma kuwasomea malaika surati Taha na surati Yasin kabla khalqi samawati wal ardi, kabla ya kuumba mbingu na ardhi, bi alfai amin, kwa miaka 2000 kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Anasema falamma sami'atil malaikatu alquran, walipoisikia malaika Qur'ani kupitia suratu Taha na suratu Yasin, sura ambazo Allah aliwasikilizisha malaika wake, qalat, malaika kwa ujumla wao walisema, tuba liummatin yanzilu hadha alaiha, hongera, mafanikio makubwa, wamejinadi saada wale watu ambao hii Qur'ani iliyosomwa tukasikilizishwa, hao ambao itakayoshuka kwao wao, hongera yao sana. Maneno haya wanayasema malaika baada ya kusikilizishwa na Allah suratu Taha na suratu Yasin. Wanasema tuba, hongera, pongezi, mafanikio, liummatin, kwa ummati wowote, yanzilu hadha alaiha, ambao Qur'ani hii itateremshiwa ummati huo. Hawakuwa wakijua malaika kwamba Qur'ani watateremshiwa ummati Muhammad, lakini wao walisema hongera ummati wowote utakaoteremshiwa kisomo hichi. Wakaendelea kusema watuba, na ni hongera, liajwafin, kwa mwili, yani kwa maana ya tumbo au sehemu ya ndani ya mwili wa mwanadamu. Ajwafin tahmilu hadha, utakaokuwa umeihifadhi Qur'ani hii. Hongera kwa yule mtu ambaye atakuwa ameihifadhi Qur'ani hii ndani yake. Watuba, akaendelea kusema malaika wakaendelea kusema hongera, lialsinatin, kwa ndimi, tatakallamu bihadha, zitakazokuja kuyazungumza na kuyasoma maneno haya. Hongera, wanasema maneno haya malaika kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwa miaka 2000. Tumefahamiana. Ndiyo Allah anamwita mtume wake kwa kumliwaza, ya Taha, ewe Taha, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, hatukuteremsha Qur'ani kwako iwe shida, iwe tabu, iwe huna muda wa kuzungumza na ahali zako, wala wa kuzungumza na watoto wako, wala wa kuzungumza na jirani zako. Wanasema wanawazuoni, sababu nuzuli ya hii aya kwamba Bwana Mtume alipoteremshiwa Qur'ani, kwa ufupi alipoteremshiwa dini, yeye na maswahaba zake wakawa wanasimama kufanya ibada mpaka miguu yao ikawa inajaa. Ndipo makafiri wakawa wanasema hii si dini, hii ni nakama, haya ni mateso, shida gani hii? Mtu anafanya ibada mpaka miguu inavimba, maana yake nini? Ndiyo Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii Anamwambia Bwana Mtume kupitia yeye na maswahaba, kupitia yeye na wafuasi ambao ndio sisi, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, Qur'ani haikuteremshwa juu lako ili wewe mwana Qur'ani iwe kwako tena huna nafasi ya kuzungumza na mama watoto, iwe tena huna nafasi ya kula vizuri, kwamba wewe kila wakati umesimama katika ibada tu. Uislamu haukusema hivyo, bali kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume, kila mmoja katika waliokuzunguka wana haki zao. Watoto wako wana haki zao, ahali wako ana haki zake, na muumba wako ana haki zake. Alafu Mtume akatuelekeza fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mmoja apate haki yake. Ukirudi msikitini baada ya Isha, kama haukuwepo mchana wa kuangaikia maisha, kwanza uwakute watoto wako. Mmeshindaje baba? Mmeshindaje mama? Mulikwenda chuoni, skuli mmeandika nini? Chuoni mmesoma nini? Baada ya hapo, wakisha kupata chai ya saa 2:30, watoto wakalale. Mwenye nyumba na yeye huo ni wakati wake sasa, awe katika kiwanja cha mazoezi, awe huru kufanya mazoezi mpaka na yeye mazoezi yamtoshe, apate bashasha na furaha kutoka kwako, ajihisi kwamba huyu ni mume wangu, ajihisi kwamba huyu ananipenda, ajihisi kwamba bora nijiachie kwake yeye, asione kama yuko katika mahakama, hajui wa kumtetea ni nani. Alafu utapumzika baada ya kutekeleza haki hiyo. Milango ya saa 8, 8:30 utaamka kumpa haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivyo Wanawazuoni katika kuielezea aya hiyo na kuiunganisha na aya nyingine, wanaizungumza kauli ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa akimzungumza mtume wake, fala tadhhab nafsuka alaihim, isifike mahala ukafa juu ya hawa watu unaowalingania wao hawataki. Fala tadhhabu nafsuka alaihim hasaratin, ikaja ikafa nafsi yako bila ya faida, mijitu isiyotaka dini ya Mwenyezi Mungu hii. Fanya shughuli zako kwa upole na hikma. Aya nyingine inasema falaallaka bakhi'un nafsaka, inaweza ikafika mahala wewe ukaidhuru nafsi yako. Kwa nini utafika mahala utaidhuru? Ala ndiyo Tayib, in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, ikiwa hawa watu wako hawakuiamini Qur'ani, unaweza ukafika mahala basi bora nife. Usifike huko, anaambiwa Bwana Mtume, si kazi yako. Kazi yako wewe kufikisha ujumbe wa Mola wako. Atakayeamini alhamdulillah, asiyoamini huna ulazima wa kuchukua kiboko. Fadhakir innama anta mudhakkir, wewe kazi yako kukumbusha tu. Lasta alaihim bimusaitiri, sio kazi yako kuwalazimisha watu lazima wawe Waislamu kwa viboko. Hapana, kazi yako kufikisha ujumbe. Illa man tawalla wa kafara, isipokuwa huyo utakayemfikishia ujumbe akaona ujumbe wako hauna maana akakufuru akapingana nao, mtu huyo fayuadhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, huyo mtu Mungu hamuachi. Tumefahamiana? Tayib, ndio ukaona katika ile sura gani, Al-Muzammil, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna. Mwisho wake kule anamwambia faqra ma tayassara minal Qur'ani. Si lazima usome mpaka watu wanatetemeka au wewe mwenyewe unatetemeka. Faqra ma tayassara minhu, soma kile kilichoepesika katika Qur'ani, Faqra ma tayassara minal Qur'an. Alima an sayakunu minkum marwa, wengine wagonjwa, wa akharina yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi. Kwa sababu hiyo basi watu washachoka. Faqra'u ma tayassara minhu, soma kile kitakachoepesika kwako. Huo ndio Uislamu wetu, Tayib. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ukienda katika sherhe Ibni Abbas anasema ili neno Twaha maanaha ya rajulu, ewe mtu. Wa maana alaya ma anzalna alayka ya Muhammad alqur'ana litashqa bihi innama anzalnahu rahmatan wa saada. Tumeiteremsha Qur'ani iwe rehma, tumeiteremsha Qur'ani. Kupitia Qur'ani watu ndio wanakuwa masaidi, watu wanakuwa watukufu, watu ndio wanakuwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Nje ya Qur'ani hawezi kutokea mtu akawa saidi, hawezi kuwa mtukufu mbele za Mungu mtu ambaye ameiweka kando Qur'ani. Anaambiwa asiibe, anaiba. Anaambiwa asidhulumu, anadhulumu. Anaambiwa usiongeze sifuri, anaongeza. Anaambiwa usipige mtu kwa dhulma, anapiga. Huyo mtu hawezi kuwa saidi madamu ameiacha na kuiweka kando Qur'an. Hapa katika macho ya watu ya kidunia anaweza akaonekana Said, anaweza akaonekana mtu mkubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu. Mtu huyo hana thamani, habaa mansura, ni vumbi tu. Tunafahamiana. Ma anzalna alayka ya Muhammad alqur'ana litashqa bihi innama anzalnahu rahmatan wa saada. Ruwiya, pamepokelewa anna rasulallahi lamma nazala alayhi alquran salla wa huwa wa ashabuhu, aliswali yeye na masahaba zake. Fa atala alqiyama, akarefusha kisimamo. Faqalat Quraishun, Makuraishi wakasema, ma anzala Allahu hadha alqur'ana ala Muhammad, hakuiteremsha Mwenyezi Mungu Qur'ani hii kwa Muhammad, illa liyashqa, isipokuwa Muhammad apate tabu. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka aya hiyo kwamba Mungu hakuiteremsha Qur'ani kuja kutupa matatizo sisi, kwamba mtu asioe, mtu asile vizuri. Hapana, ila isipokuwa Allah ameiteremsha Qur'ani tadhkiratan, kwa ajili ya kuwa uwe ukumbusho. Anakumbushwa nani? Liman yakhsha, yule ambaye anamuogopa Allah tabaraka wa taala. Sawa? Anayeogopa kupitia Qur'an ni mtu ambaye anamuogopa Allah. Illa tadhkiratan liman yakhsha, ay ma anzalnahu illa idhatan wa tadhkira, isipokuwa mawaidha na ukumbusho. Liman yakhsha Allah, kwa yule ambaye anamuogopa Allah, wa yakhafu iqabahu, na anayeogopa adhabu za Allah. Akiisikia Qur'ani pakumkataza anakatazika, akiisikia Qur'ani Kumuamrisha anaamrishika. Huyu ndiyo anayenufaika na Qur'ani. Sawa. Tayib. Wa huwa, na mwenye sifa hiyo ya kumuogopa Allah, almu'minu, ni mu'mini mustaniru, anayepata mwangaza binuri alqur'ani, anaangaziwa na Qur'ani. Pita hapa, pita hapa. Mu'min, Qur'ani ndiyo inamuongoza. Hichi chukua ni haki yako, hichi usichukue sio haki yako, hata kama unayo nguvu ya kukinyang'anya. Qur'ani inakwambia hichi sio haki yako, na ukikichukua kwa sababu ya nguvu zako, elewa wewe umedhulumu, na siku ya Kiyama elewa utakwenda kumwambia Allah subhana, nguvu alizokupa ilikuwa ndiyo sababu uwadhulumu wenzako. Tayib, illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzilan, Qur'ani ni uteremsho, ay anzalahu Allahu tanzila, Allah ameiteremsha Qur'ani kuiteremsha. Ameiteremsha nani? Tanzilan, uteremsho, mimman, ukitoka kwa yule bwana ambaye khalaqal ardha, aliyeziumba ardhi, wasamawati, na aliyeziumba mbingu, alula, mbingu za juu. Khalaqa samawati, aliyeziumba mbingu, alula, za juu. Anasema anzalahu khaliqul ardi, aliyoiteremsha aliyeiumba ardhi ni yule aliyeiteremsha Qur'ani ni yule aliyeumba ardhi. Wa mudabbirul kauni, na yeye ndiyo mwenye kuendesha mambo ya ulimwengu. Wa rafi'u samawati alwasi'ati alaliya, na yeye ndiyo aliyezinyanyua mbingu saba, alwasi'a, zilizokuwa pana, alaliya, za juu. Wal aya, na hii aya anayosema subhana, tanzila mimman khalaqa al-ardha, aya hii ikhbarun, imeletwa itoe maelezo, imeletwa ifahamishe an adhamatihi, kuhusiana na utukufu wake Allah subhana, wajabarutihi, na ule ujabari wake, wajalalihi, na ule ukubwa na utukufu wake. Ndio maana Allah akatwambia hii Qur'ani haikuja kutoka kwa kiumbe yoyote, bali ni tanzilan, teremsho, mimman, linalotoka kwa yule bwana ambaye khalaqal arda was-samawati al-ula. Qala fil bahri wa wasfu samawati bilula, kuzisifu mbingu kwa sifa hiyo ya ujuu, dalilun ala adhamati qudratihi, pana ushahidi wa kufahamisha ukubwa wa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu uwezo wake mkubwa sana, eh? Min ikhtira'iha idh la yumkinu wujudu mithliha fi uluwiha min ghairihi ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha hapa dalilu ala adhamati qudrati man ikhtaraaha, juu ya uwezo wa yule aliyeivumbua mbingu. Idh la yumkinu wujudu mithliha, kwa vile haiwezekani kupatikana mfano wa mbingu, fi uluwiha, katika kuwa kwake juu, min ghairihi ta'ala, likafanywa hilo na kiumbe mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah mtukufu anasema Allahu alladhi rafa'a samawati, Allah ambaye amezinyanyua mbingu bighairi amadin tarawnaha, bila ya kuwapo nguzo zenye kuonekana. Thumma stawa ala al-arshi, kisha Allah subhana akakusudia uumbaji wa arshi. Wasakhara shamsa wal qamara, akalidhalilisha jua na mwezi liwe likitutumikia sisi, liwe na faida kwetu sisi jua na mwezi. Kullu yajri, kila kimoja kinatembea, liajali musamma, kwa muda wake uliowekwa. Yudabbiru al-amra, yeye Allah ndiyo anayesimamia mambo na kuendesha mambo. Yudabbiru al-amra, yeye Allah ndiyo anayeendesha mambo. Yufassilu al-ayati, anazipambanua na kuziweka wazi dalili. La'allakum, ili nyinyi wanadamu, biliqai rabbikum, kwa swala zima la kukutana na Mola wenu, tuqinuna, muweze kuwa na yakini. Hizi dalili zote Allah anatutaka tusiwe na wasiwasi juu ya mkutano wa sisi viumbe na muumba wetu. Huo mkutano upo, na huo mkutano ndio utakwenda kutoa maamuzi, nani anakwenda wapi na nani anakwenda wapi. Lakini kila mmoja wetu ajue ana safari anayoelekea. Hichi ni kituo tu alichopumzika kwa muda mfupi, na bahati mbaya tumeambiwa ndiyo mahala pa kuchukua masrufu ya maisha yetu yote ya milele tunayokwenda huko. Lakini walio wengi, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu ya watu imeshakaribia. Ukiangalia dunia kama una miaka 30 kwenda juu huko, ukiangalia miaka 30 iliyopita na miaka yetu tunayoishi leo, unaweza ukakubali kwamba dunia sio ile. Dunia sio walioishi wazazi wetu, dunia sio walioishi babu zetu. Maana yake dunia imechoka, dunia imezeeka, yanayofanyika hayakuwa yakifanyika. Basi Allah anatuambia iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu ya watu imekaribia siku ya Kiyama, lakini fi ghaflatin mu'ridun, wao wenyewe wamezama katika mghafiliko. Yani dunia imewateka, dunia imewatoa katika maandalizi ya safari ya akhera. Wahum fi ghaflatin, wamo ndani ya mghafiliko. Hata akitokea mtu kuwa waidhi, fahum wameghafilika kabisa. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, wamepuuza, hawana kabisa kama tuna safari tunayokwenda, Mu'ridun. Alafu lahiyatan qulubuhum, zimeghafilika kabisa nyoyo za watu. Watu wote mipango yao, akili zao, fikra zao, watu wanaangalia hapa linapochomoka jua na kuzama. Yani hapa ndio watu akili zao zimezama hapo, vyovyote na iwe, lakini yeye hapo awe mtu hapo. Lahiyatan qulubuhum wa asarru najwa, hukaa watu wakanong'onezana huko, Hal hadha illa huyu Muhammad ni kiumbe kama nyinyi, na hizi ni historia za binadamu kama nyinyi. Watu walivozama katika dunia, huna nafasi ya kutoa mawaidha ukasikilizwa, huna nafasi ya kukataza jambo likakatazika.
Badala yake mpaka wakatazaji wa mambo na wao sasa wameamua kumbe huku ndiko kunakoliwa mapema. Wameacha kukataza yale waliopewa na Allah subhana, sasa wamehamia na wao katika dunia. Kuna hadithi ya paukwa na pakawa. Kulikuwa na babu mmoja, mtu aliyokuwa hana maana, akakaa michezani hapo. Alipokaa michezani raundi about, kila anayepita akamwambia, amani leo, leo amani, kuna tajiri huko fulani, huyo tajiri mwenyewe kila mtu anayekwenda anampa 100,000. Sasa kamwambia mtu wa kwanza hakurudi, wa pili, kila aliyemwambia hakurudi kutoka kule kuja kumgomba, kumwambia kumbe bwana wewe ni muongo. Huyu bwana kwa upumbavu wake akakaa tena akasema, nimemwambia wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 100, hakuna aliyorudi. Inawezekana huku amani, huku kuna pesa kweli huku. Na yeye mwenyewe akajiongopea akenda zake amani. Umefahamu? Kwa hivyo watu sasa hivi wamekaa wameongopeana, mpaka yule aliyeongopa na yeye sasa hivi anaona huku. Umefahamu? Hiyo sio hadithi ya Bwana Mtume. Tayib. Ar-Rahman aliyoiteremsha Qur'ani ni Bwana mwenye rehma nyingi, mwenye rehma kubwa kubwa katika ulimwengu huu. Ala al-arshi stawa, Allah tabaraka wa taala ameitawalia arshi yake tukufu. Aidhalika rabbu almausufu, mwenye kusifika, bisifati lkamali, kwa sifa za ukamilifu, waljamali, na sifa za uzuri. Huwa arrahman, ni arrahmanu alladhi istawa ala arshihi, aliyotawalia juu ya arshi yake, istiwaan yaliqu bijalalihi, istiwaa ambayo inayolaikiana na utukufu wake, min ghairi tajsimin, bila ya Mungu kumfananisha kuwa kama kiumbe, wala tashbihin, wala kumfananisha Mungu na viumbe wake, wala taatilin, wala kumpunguzia sifa zake, wala tamthilin, wala kumfananisha Mungu na viumbe vyake, kama huwa madhhabu salafi. Hayo ndiyo madhehebu ya salaf pale wanaposoma laisa kamithlihi shay'un, au wanaposoma arrahmanu ala al-arshi istawa. Allah anaendelea kusema lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake Allah tabaraka wa taala viumbe vilivyomo katika ardhi, ikiwemo na ardhi yenyewe, wa ma bainahuma, na viumbe vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, wa ma tahta thara, na vile viumbe vilivyo chini ya ardhi huko, kuna viumbe vake Allah huko, anaviruzuku huko, hivyo vyote ni milki yake Allah tabaraka wa taala. Lahu ma fi samawati, imekuja ma lighairi luqalai. Kwa nini imeletwa ma lighairi luqalai? Kwa sababu viumbe vilivyokuwa havina akili ni vingi kulinganisha na viumbe vyenye akili. Ndio maana Mungu akatumia ma. Sawa, viumbe vyote vilivyo katika mbingu na mbingu yenyewe, viumbe vyote vilivyo katika ardhi na ardhi yenyewe, wama bainahuma, na kuna viishi viumbe baina ya mbingu na ardhi, viko viumbe hapo vinaishi, vote ni milki yake Mwenyezi Mungu. Khalqan, ameviumba yeye, wa malikan, anavitawalia yeye, wa abidan, na vyote kwake yeye ni vitumwa. Kama hivyo ndivyo mtu akiwa mtumwa kwa mwingine huwa mtiifu Na mtekelezaji wa maagizo ya Bwana wake. Kwa kuwa sisi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhana, hatuna khiari sisi kama watumwa na kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake, kwa sababu sisi ametuumba yeye, sisi anatutawala yeye, sisi ni watumwa wake yeye. Sawa. Tayib. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta athara, ay lahu subhana ma fi alwujudi kullihi, vote vilivyomo katika ulimwengu ni vyake. As-samawatu sab'u, mbingu saba, wal arduna, na ardhi saba, wama bainahuma minal makhluqati, na viumbe vilivyo baina ya mbingu na ardhi, wama tahta thara, na vilivyomo chini ya ardhi, min maadinin wa maknunatin, na vyote vile vyenye kupatikana huko maadini, kila kitu ni milki yake subhanahu wa ta'ala. Alkullu mulkuhu, vyote viko katika ufalme wake. Wa tahta tasarrufihi, na vyote vinaendeshwa na yeye. Wa qaharihi, na nguvu zake yeye. Wa sultanihi, na utawala wake yeye. Hakuna chochote kitakachoinuka katika ardhi hii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kiinuke. Haweza ukasema mboni kuna mtu mwingine ampiga kofi mwenzie bila Mungu kamwachia tu, sio kwamba alishindwa kumzuia, umefahamu? Isipokuwa Mungu kaumba pepo na moto, na ameachukua ahadi, moto nitakujaza usilalamike, na pepo nitakujaza usilalamike. Vipi watapatikana watu wa motoni? Ni lazima Mungu awaachie watu wafanye dhulma zao ili waende kule wakajaze lile shimo la Jahannam. Umefahamu? Lakini Mungu alikuwa na uwezo, ukitaka kunyanyua mkono kumpiga mwenzio kibao haunyanyuki, anaweza, lakini anakuachia istidraja, eh? Sawa. Tayib. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaendelea kusema, wa in tajharu bil qawli, ikiwa utazungumza maneno kwa sauti. Wa in tajharu bil qawli, ikiwa maneno yako utayasema kwa sauti, fa innahu, basi elewa yeye Allah ya'lamu sirra, anajua siri yako ambayo mwenyewe unayo, wa akhfa, na yale yaliyofichikana ndani ya moyo wako. Siri ni ile ambayo una mambo yako mwenyewe unayajua hapa, hiyo ndo siri, kabla hujamwambia mtu mwingine. Ukisha kumwambia mtu mwingine haiwi siri tena. Hata kama rafiki yako mwandani ukimweleza, bwana rafiki yangu, bwana nina habari yangu, lakini bwana siri, bwana unipe ahadi, bwana tafadhali usimwambie mtu bwana, sawa, ushafahamu. Wewe ukisha kumzungumza ile siri, na yeye atamtafuta mkewe, aambie unajua bwana fulani bwana kaniambia jambo, lakini usimwambie mtu tafadhali, mke wangu bwana. Akija akajua mwenyewe itakuwa siri, simwambii mimi, huniamini. Taambia basi fulani kasema kadha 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 kadha, na yule naye atatoka atamtafuta shoga yake, yaliyopo mjini unayo, lakini mdomo ndio ishatoka hiyo. Kwa hivyo siri ile ulio nayo mwenyewe ndio siri. Akhfa, yale uliyoyaficha huko yanakupitia moyoni huko, Mungu anakujua huyu kinampitia nini. Kwa hivyo usifikirie kwamba Mungu anayafahamu yako yale unayoyasema tu, bali Mungu anafahamu yanayokupitia hapa ulionayo na hata yaliyo katika moyo wako huko ndani. Mungu anajua huyu ana mawazo moja, mbili, tatu.
Tafahamu? Kwa hivyo wa in tajhar bil qawli, ametumia tee ya khitabu, maana yake kila mmoja ajihusu anazungumza yeye, ajione kwamba anazungumzwa yeye. Anasema wa in tajhar anta, ikiwa wewe utasema neno lolote kwa sauti ukalidhihirisha, fa innahu, basi yeye Allah ya'lamu sirra, yeye anajua siri, wa akhfa. Ay wa in tajhar ya Muhammad bil qawli au takhifuhu fi nafsika fasawaun inda rabbika, ni sawasawa mbele za Mola wako. Fa innahu ya'lamu sirra wa ma huwa akhfa minhu kalwaswasati walhajisi walkhatiri, kama zile wasiwasi zote Mwenyezi Mungu, mawazo yanayokupitia yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu. Naam. Wa in tajhar bil qawli, ikiwa kauli yoyote, maneno yoyote ukayadhihirisha, fa innahu, basi yeye Allah ilmu yake imekwenda mbali zaidi. Kwa nini? Yaalamu sirra wa akhfa, anajua siri na zile pepesi zinazompitia mtu katika mawazo huko. Yeye Allah tabaraka wa taala anajua mja wangu kinampitia nini katika mawazo yake. Na ndiyo ikaja katika aya nyingine, wa asirru qaulakum, anasema hivyo Allah, semeni kwa siri maneno yenu. Wa asirru qaulakum, semeni kwa siri maneno yenu. Awijharu bihi, au yasemeni kwa sauti maneno yenu. Allah anasema innahu alimun bidhati sudur, yeye amekwenda mbali mno. Mukisema kwa siri, mkidhihirisha, Allah tabaraka wa taala anajua yaliyofichikana katika vifua vyenu. Haya ni maneno yake Allah, yanafahamisha nini? Yanafahamisha kwamba Allah subhana, ile kauli aliyosema kwamba yeye ndiyo mmiliki wa mbingu na ardhi, na yeye ndiyo aliyo na viumbe katika mbingu na ardhi, kwamba Mwenyezi Mungu anathibitisha hakuna chochote kitakachopita katika hiyo ardhi isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakifahamu. Na kwa maana hiyo anatupa angalizo, yani anatukhofisha asifikirie mtu akangoja jua limezama labda akafanye yake anayotaka kuyafanya akadhani kwamba Mungu hamuoni, au mtu labda kaficha sura yake alafu akataka kufanya jambo fulani akadhani kwamba Mungu hamjui. Mungu anamjua popote alipo. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wama tu'linuna, Allah anayajua yote mnayoyafanya kwa siri, ana habari nayo, na yale mnayoyadhihirisha. Kwa kukamilisha darsa letu, Allah mtukufu tabaraka wa taala anasema, Allahu, Mwenyezi Mungu mtukufu Allah, la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illahu, isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Watu wanaowaungu wao masanamu, wanaowaungu wao mapango, mizimu na viumbe wanadamu kama wao, wanawaabudu na kunyenyekea. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia anayestahiki kuabudiwa, Maana ibada hizo nyingine zote ni batil, zimefeli, hazina maslahi yoyote kwa mwanadamu, sio hapa duniani, kaburini wala akhera. Nabii Allahi Ibrahima aliwauliza jamaa zake waliokuwa wakiabudu masanamu, je, hawa waungu wenu wanakudhuru, wanakunufaisheni hawa? Wakasema hapana. Wanakudhuruni hawa? Wakasema hapana. Kwa nini mnawaabudu? Wajadna alaihi abaana, ni baba zetu tuliwakuta hivi. Suala likaja, hata kama baba zenu walikuwa hawana ilmu ya dini, mtaendelea kuwafata hali ya kuwa munakiri madude haya hayanufaishi wala hayadhuru. Kwa hivyo Allah anasema kama watu wana waungu wao, yeye anatangaza Allah jalla jalalu, la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhana. Lahul asmaul husna, yeye Allah ana majina mazuri. Ay rabbukum huwa Allah, mola wenu ni Allah. Rabbukum huwa Allah almunfaridu, yeye amepwekeka bilwahadaniya, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. La maabuda bihaqin siwahu, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhana. Dhul asmail hasana, yeye ana majina mazuri. Dhul asmail hasana allati hiya fi ghayatil husni, majina ambayo yako katika upeo wa uzuri. Imekuja katika hadithi ambayo akhrajahu Tirmidhi, imekuja katika hadithi anasema Mtume wa Allah, inna lillahi 99 isman, Allah mtukufu ana majina 99. Man ahsaha, atakayeyadhibiti majina haya kwa kuyafanyia kazi na kuishi nayo, dakhala aljanna. Sio kuyadhibiti kujua jina lake Allah Arrahman Arrahim, kuyajua hivyo sio maana yake, kuyajua kwa maana ya haki zake, akayadhibiti majina haya ya Allah kwa haki zake zinazostahiki, huyo mtu hakuna cha kumzuia kuingia peponi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutangazia yeye ndiyo mwenye majina mazuri na yeye ndiyo anayestahiki kuabudiwa. Kwa hivyo tumwabudu Allah, tumtegemee Allah, tumkimbilie Allah, tumpwekeshe katika ibada zetu Allah tabaraka wa taala. Na kuhusu Qur'ani, kama alivyotwambia mwenyewe, yeye ndiyo aliyoiteremsha Qur'ani. Madhumuni ya kuiteremsha Qur'ani hiyo, tadhkiratan, iwe ukumbusho, liman yakhsha, kwa yule ambaye anaogopa, ana hofu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno kama haya Mwenyezi Mungu anaitakasa Qur'ani yake akisema, wama huwa biqauli shairin, Qur'ani ifahamike, sio maneno ya mshairi. Qalilan ma tu'minun, lakini ni kidogo sana mnaoamini. Wala biqauli kahini, wala Qur'ani siyo maneno ya mchagavu na mpiga bao. Qalilan ma tadhakkarun, ni wachache mno mnaowaidhika na kukumbuka. Bali Qur'ani ni nini? Anatuambia tanzilun min rabbil alamin, Qur'ani ni uteremsho maalum Uliokuja kutoka kwa Allah Subhana kwa kazi maalum. Ni kitabu kinachopasa kuheshimiwa na kutukuzwa na kupewa nafasi yake. Watu wakitaka salama, watu wakitaka amani, watu wakitaka maendeleo, ni wajibu wao kuishi na Qur'ani. Mara nyingi huwa twasoma fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum.